He be got all this loud.
E bana, shangwe la burudani linadondoka T-News pekee, pale utapata mainfo yote ya burudani. Sasa unaweza kuishi na sisi kwenye YouTube channel yetu tunatumia kama T-News. Una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusomana.
Yes, karibu tena katika uwanja wa burudani wa T-News. Kama kawa tunakuwa tunakusogeza zile story ambazo zinakuwa zimebamba, zimewasha ndani na nje ya Bongo. Hey, sasa leo nakusogezea story kutokea Simba baada ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mo Dewji amezungumzia tabia ya utovu wa nidhamu alokuwa nayo mchezaji wao mpya Bernard Morrison na namna watavyoweza kukabiliana nayo, ikiwa ni swali kutoka kwa mwandishi wa habari. Sijawahi kukutana na Morrison, nimemuona kwenye TV ila ana kwa ana hatujakutana hata siku moja. Amesema hivyo Mo Dewji. Na pia Mo Dewji ameweza kuongezea, nimeongea naye kwenye simu, nimemwambia kwamba hii klabu inaendeshwa kwa nidhamu. Nimemwambia kwamba nenda kwenye Instagram yako, andika waambie mashabiki wa Simba kwamba mimi nitakuwa na nidhamu, na mimi kaniahidi mwenyewe kwamba atakuwa na nidhamu. Hii corona imetuvuruga sana, tulikuwa tunataka tulete timu kubwa ije icheze na Simba. Sasa hayo alikuwa ni maneno ya Mo Dewji, na tumeona kwamba amekuwa akikazia sana kusema kuwa Bernard Morrison hana nidhamu nzuri pale alipokuwa Simba, lakini watajitahidi kumweka sawa ili aweze kuendana na Simba. Pia Morrison amekuwa msikilizaji sana kwa Mo Dewji kwa sababu kama hivyo aliweza kumpigia na ameweza kumsikiliza. Sasa tunasubiri tuone kama ataposti nini Instagram au itakuwaje. Na hii hapa ni T-News na mimi ni Tony Platz ambaye nakuletea hii habari. Usisahau kusubscribe, pia kushare video na kulike, utakuwa umetisha zaidi. OG.